Kwa kuamini kwamba watapambana, watapambana mpaka wameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Unaniona hapa naitwa profesa. Tungepata muda ningekwambia michakato inayotaka uwe profesa. Laiti kama nisingekuwa na positive thinking na kujiamini, ningekuwa tutorial assistant, ningekuwa assistant lecturer, ningekuwa lecturer, ningekuwa senior lecturer. Huenda umeelewa ninachozungumza hapo. Unahitaji kuwa TA, unahitaji kuwa assistant lecturer, unahitaji kuwa lecturer, unakuwa senior ndio uwe profesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni michakato, ni lazima ujiamini kwamba nitaandika pepa na watu wataikubali. Nitaandika kitabu na vitabu na watu watakikubali. Positive thinking. Wako marafiki zangu tulioanza nao waliosema Tanzania mareviewer wana negative thinking, watakitupa tu kitabu chako, watazichallenge tu pepa zako. Kwa hiyo hawawezi kuandika kwa sababu wanatangulia kuambia akili yao kwamba huwezi kufanikiwa kwa sababu changamoto ni nyingi mno. Habari za asubuhi, habari za jioni. Tukasema hivi, lazima ujiamini. Na Mungu wetu amesema hivi, lazima tuzalishe na tufanye nini? Na tuzaliane. Mambo makuu mawili tuliyaona. Na Mungu wetu ni tajiri na alituumba tuwe matajiri, alituumba tuwe na mafanikio. Umasikini sio mpango wa Mungu. Mungu ni tajiri, ana sayari nyingi, ana magalaxy, na alipotuumba akasema zaeni muongezeke, mkafanya nini? Mkavitiishe viumbe vyote. Hiyo ni ahadi ya Mungu, to have dominion over the fish, over the sea, over the cattle, over the earth. Dominion. Multiply, replenish, subdue. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kwamba lazima tuamini kwamba Mungu ni tajiri na sisi Baba yetu wa mbinguni ni tajiri, sisi ni watoto wa tajiri na maisha yetu lazima yajawe utajiri. Ndio. Kanuni ya pili, nitakwenda kwa haraka, ninafanya tu rejea ili ambao hawakuwepo waweze kushika. Kinachoangusha vijana ni kukata tamaa. Ule mfano wa Mathayo 25:21 anasema yule kijana wa tatu alisema kwamba naliogopa, naliogopa, nikaitunza fedha yako. Wote wanaofeli katika maisha wanaogopa. Lakini wale wawili walienda kwa imani, wakamwamini Mungu, wakawekeza, wakawekeza, wakapata mali. Yule mwingine akasema naliogopa, naliogopa. Akarudisha fedha ile na bwana wake akasema mtupeni katika giza nene. Kanuni nyingine tulisoma ni kwamba ni lazima uwe na maarifa. Ni lazima uwe na maarifa. Lazima upate elimu itakayokusaidia katika uzalishaji. Tukasema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana ni uzima wako. Suleimani anajaribu tukumbusha kwamba maisha yetu lazima yawe maisha ya maarifa, maisha ya hekima, maisha ya ufahamu. Nilikuwa nasoma Ellen White anasema kwamba wengi wanaferi katika maisha, katika shughuli, kwa sababu hawakuwekeza muda wa kutosha kujielimisha, kujipatia maarifa ya namna ya kufanya kazi kwa ubora na kwa umahiri. Na kwa hiyo kazi nyingi zimefanywa kwa ulegevu, zimefanywa kwa udhaifu, zimekuwa na matokeo dhaifu. Ukikuta mtu analima eka moja anapata gunia 5, mbele za Mungu anaonekana huyu ni mdhaifu, ni mnyonge. Hakupata maarifa, hakufanya kwa bidii, hakufanya yaliyotakikana ili apate mahindi yanayohitajika kwa ekari moja. Na anasema mbinguni inahesabika ni dhambi kama dhambi nyingine. Huenda hili utaniletea kesi, lakini nimesoma kama huifanyi kazi kwa bidii, huifanyi kazi kwa maarifa yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu, na ukapata magunia machache ya mahindi au matokeo madogo, wewe unahesabika na hatia, kwanza kwa kutofanya bidii, mbili kwa kutotafuta maarifa ili uwe na tija katika matokeo yako.
Sasa Pastor Mika, siku moja nilikuwa tafsiri huo mfano wa 25 25 21. Sasa hili ni tafakari tu, manake Mungu amesema usijiwekee mipaka katika kufikiri. Nikafikiri kwamba hawa watoto watatu huenda mmoja alikuwa ni bara la Amerika au Ulaya, huenda mwingine alikuwa ni bara la Asia na ule mwingine alikuwa mtu wa Afrika. Mnaonaje hapo? Na wanasema mnyang'anyeni. Sasa nikakumbuka 1884 kulikuwa na Berlin Conference. Ilikuwa ni nini? Ambapo Afrika ilikuwa inagawanywa, it was being divided. Wale watu wana historia wanasema Afrika ilikuwa inagawanywa miongoni mwa mabara. Sasa nikasema hivi Yesu anaweza kaa alikuwa anazungumzia Afrika kwamba mnyang'anyeni, ameshindwa kuitumia ardhi, na ya Mungu anataka ardhi iwe productive over time at all times. Oh, mnisamehe, nilikuwa nafikiri tu, lakini basi huenda hakumaanisha hivyo. Basi Afrika iligawanywa, wazungu wakaja wakaitumia vizuri, na kwa neema yake ameturudishia tena nchi yetu. China anaamka. Sasa tusinyang'anywe tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusinyang'anywe tena. Vijana wangu, tusinyang'anywe tena. Ninaongea na kizazi ambacho kinaweza kuleta tofauti. Afrika isiwe ni bara la kuchezewa chezewa tu. Watu wanakuja wanachukua madini, watu wanakuja wanalima, wanachukua bidhaa. Vijana wa Afrika wanauza vyeti mtaani. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Wachina wanakuja na bahasha, wanaanzisha mashamba, wanaondoka na mali. Vijana wetu wanauza bahasha kule Posta Dar es Salaam. Wameacha mashamba, wameacha ng'ombe, wameacha maji, wanauza bahasha, wanauza vyeti mtaani. Haipaswi kuwa hivyo marafiki zangu. Huenda utasema mzee hujui kilimo na madhara yake. Mimi ni mkulima. Nitashare story yangu ya ukulima. Hata sasa ninavyozungumza sijaridhika na uprofesa. Bwana Yesu asifiwe. Najua unanipa hela, lakini ninaamini kilimo kingenipa hela zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kanuni namba 3 ni hard working spirit. Tulisoma Suleimani anasema kile kitabu cha Mithali 14:23, Mithali 10:4. Hebu tusome hilo fungu, nitamani sana tulisikie kwa pamoja. Mithali 10:4, hebu soma tunapofanya recap, tuingie katika mambo ya leo ili nifanikiwe katika maisha. Kiuchumi lazima ujiamini. Lazima uamini Mungu atakusaidia katika mambo yako. Lazima upate maarifa ya shughuli hiyo. Namba 3, lazima uwe hard worker. Soma rafiki. Ndio. Ha? Mkono wa ulegevu. Haya. 24:34. Mithali hiyo hiyo. Hebu 24:34, twende haraka haraka. Mithali. Ndio. Yeah. Ukitenda mambo ya ulegevu, hata sasa nyinyi mlioko shuleni, GPA yako itakuwa ya pass. Lakini ukisimama imara, imara kabisa, saa 11 umeshaamka, unalala saa 6. Saa 11 umeshaamka, unalala saa 6, una ratiba nzuri, unafanya mazoezi, unakunywa maji mengi, unakula matunda mengi, unakula chakula kizuri. Saa 11 umeamka, saa 6 ndio unalala, unakula vizuri, unaingia darasani, unafanya discussion. Hivi kuna mtu ananielewa hapo? Hivi GPA yako itakuwa ngapi? Ya 5? Unajua watu wanasema wewe ni profesa. Hapana jamani. Mimi nimeona hiyo.
Wale wenye bidii wote wanapata GPA nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona umaskini mahala pengi, Mithali, Suleimani ni kama anatoa siri ya mafanikio. Na niwaambie kitu, nilikuwa nimepanga kuambia hivi, ukitaka kuwa tajiri soma maandiko ya matajiri. Hebu kuna mtu amenielewa hapo? Suleimani ndio anaandikwa kuwa mtu tajiri kuliko wote katika Biblia. Hebu soma kitabu cha Mithali. Soma kitabu gani tena? Cha Mhubiri. Maana huyu mtu ni tajiri, anao uzoefu. Kwa hiyo soma maandiko hayo, yatakupa hekima ya kutosha na utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namba 4 ni tithe and charitable giving. Sasa hapa wachungaji watakuja kupasawazisha, lakini mimi nitoe tu ushuhuda, wala hapa siweki siasa ya kidini. Utoaji wa zaka na sadaka una matokeo makubwa sana katika mafanikio ya kifedha. Semeni amina. Utoaji wa zaka na sadaka una mafanikio, unasababisha mtu afanikiwe katika mambo ya uchumi. Haya, tusome Malaki 3:10, alafu mwingine aende Isaya 58 fungu la 7. Nipate watu makini wa kwenda haraka. Malaki 3:10, halafu tembea hapo, tutakwenda Isaya. Ndio. Aha. Mkanijaribu. Aha. Twende. Aha. Aha. Aha, endelea. Aha. Kwa ajili yenu. Ndio. Hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha majani yake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Aha. Haya, komea hapo. Ahadi ya Mungu ni kwamba zile changamoto zinazoleta hofu katika biashara, zile changamoto zinazoleta hofu katika ujasiriamali, Bwana ameahidi kwamba yeye atasimama na kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotoa zaka na sadaka, yeye atakuwa mlinzi wako katika biashara yako. Yeye atafanya kuondoa maradhi na wadudu na kila changamoto. Ahadi iliyoje! Nenda Isaya 58:7 tunapoelekea kwenye matoleo mengine. 58:7.
58 mstari wa 7, neno la Bwana linasema,
Ndio. Aha. Ndio.
sio kuwagawia wenye njaa chakula chako
Kuwagawia wenye njaa.
na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba kwako?
Ndio.
Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala
Ndio. Umvike nguo. Usimfiche.
usijifiche aliye uchi. Narudia, usijifiche na mtu mwenye damu au
Endelea tu. Ndio, 11. Umefika?
Mstari wa 11,
Aha.
naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako kama pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui.
Aha. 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 Oh, si tuseme amina. Mimi kama kuna fungu ninalitake serious ni hili la 58. Yaani hata afya yako, angesoma mafungu yote, hata afya yako itakuzukia mara. Yaani unapokuwa na bidii ya kuwalisha maskini, una bidii ya kuwavisha wasio na nguo, una bidii ya kuwatazama wagonjwa, una bidii ya kuwatazama yatima, una bidii ya kuwafanya wafurahi wale wazee. Unajua, nilipogundua hili fungu, marafiki zangu wachungaji, nikaanzisha program inaitwa Maranatha. Tuna programu ya Maranatha ambayo programu hii inawafikia wenye mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila unapoahidiwa dili na Mungu, changamkia dili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimelichangamkia, na kama unajua kuna watu wenye njaa na wenye shida, niletee message, ni text. Niambie Profesa, Maranatha mnaweza kufanya kitu kwa ajili ya watu hawa. Kwa sababu ndani yake ni uwekezaji. It's a business. Kwamba you invest, you get more. Jamani, fungu linasema mnijaribu. Na katika Biblia hili mimi naona ndio ni fungu ninalojua linalotaka tumjaribu Bwana, kwamba nikitoa zaka na sadaka na kuwasaidia maskini nione. Welland anasema kama kuna mtu amewahi kutoa zaka na sadaka na biashara zake hazikufanikiwa, asimame, atakuwa ni mtu wa kwanza kumshika Mungu uongo. Pastor Mika, this is a, tuseme ni nini, a working principle. Yaani mimi kila ninapotoa napata, na mara nyingi nisipotoa mambo haendi sawa. Yaani hii kitu inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Muda hautoshi kutoa visa. Kornelio anawekwa kama mfano. Marafiki zangu, Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Alipo apply principle ya giving, Bwana hakuangalia. Na hii principle ya giving, ngoja niwaambie marafiki zangu, wale wenzetu Waislamu wanaitumia vizuri na Mungu hana upendeleo. Semeni amina. Unajua baadhi wanafikiri kwamba Mungu anawajali tu wa Sabato. Mimi hapo nitapingana na wachungaji wangu. Kornelio alitoa tu. Anasema sadaka zako zimefika wapi? Zimekuwa ukumbusho. Sasa kwa sababu umekuwa imara katika swala la matoleo, nataka nikufanye imara katika pia mambo ya kiroho. Hawa marafiki naona kina Abudi, nimeambiwa hata hapa Abudi amejenga ukuta. Na mabasi yake kila siku nakutana nayo hapa. Sasa wewe na mimi tunafanya nini? Rafiki yangu, anza kujizoeza kutoa zaka. Hako kabumu kako kakate, kakiingia tu, pap, toa zaka, toa sadaka. Halafu mdai Bwana kwamba nataka GPA hapa. Uone GPA itakapokuja kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiwe na wasiwasi. Wasiwasi usiwe nao. Toa zaka na sadaka, mngoje Bwana. Toa zaka na sadaka, utashangaa mambo yako yatakwenda vizuri. Pastor, mimi nilipomaliza shule, nataka niwape marafiki jinsi miujiza inavyofanya kazi. Nilipomaliza chuo, of course, ajira haikuwa ya shida kama sasa, lakini ilikuwa ya shida fulani. Siku moja nikaenda pale Dar es Salaam, nimeomba barua, nimeandika ya kazi. Lakini nikafikiri kwamba nimeandika peke yangu kwa sababu hakukuwa na tangazo. Nikaitwa njoo kwa interview. Nilikuwa nimeomba kazi ya uhasibu, shirika zuri kabisa. Nimefika pale nilishangaa, nilikuta mkutano mkubwa kuliko hata nyinyi hapa. Wow. Na mimi nifikiri ingekuwa, na nilikuta kila mtu ana kipeperushi kimejaa habari za lile shirika. Wanapekua, mimi sina hata kamoja. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, nani atakayenisaidia katika siku ya vita kama leo? Bahati nzuri nikakutana na rafiki yangu alikwenda kusoma India. Ana vijarida kama vitatu hivi. Nikamwambia rafiki, nipe kamoja. Akasema rafiki, haka sijakamaliza haka ka kwanza na ninataka nivipitie vyote. Huwezi kujua swali litatoka wapi. Akasema ndio siku ya kufa nyani. Lakini nikasema Bwana nisaidie. Hatukukaa kabla wenzangu wale walioitwa baadaye huenda waliyasoma hayo makaratasi. Nikaingia sina karatasi hata moja, nikaingia sijasoma chochote.
Oh, nikasema Mungu wangu, nimekutumikia siku zote, fanya kitu this time. Rafiki, nikaitwa Haruni Mapesa. Akasema mbona umewahi sana mtumishi, sijashika. Aha, nikasema, anasema unapoenda kwa interview utembee kama anavyopaswa kutembea yule officer. Wewe kama umeitwa kuwa ni muhasibu, utembee kama muhasibu. Halafu uvae kama muhasibu, ili wakikuona wajue huyu ndio nani. Kwa hiyo mimi nikawa nimevaa vizuri. Nilielewa hiyo kanuni. Kwa hiyo nikapiga tai yangu vizuri, shati jeupe, ishara ya uaminifu kwamba pesa zao zitakuwa salama. Pastor, uko vizuri? Unaona wachungaji wanajua, ila mimi leo nilikuwa na meza ya Bwana, ishara ya damu ya Yesu. Basi nikaingia. Niliingia kama muhasibu. Nikakaa. Tukaanza kuchakata Kiingereza. Wakaniuliza maswali yote ya taaluma, wakajua nilikuwa vizuri. Wakaanza kuniuliza maswali ya shirika lao. Kaambia kwa kweli shirika lenu nalijua kwa kiasi kidogo sana. Bahati mbaya sikupata maelekezo vizuri na sikupata jarida lolote. Zamani hata mambo haya ya WhatsApp, internet yalikuwa hayajawa popular. Ningeweza kugoogle, hata simu sikuwa nayo. Kwa sababu wenye simu walikuwa na analog na wale ni madirector. Jamani, ni madirector ndio walikuwa na analog. Sasa mimi ningetoa wapi WhatsApp? Ningetoa wapi YouTube na Google? Na wao walijua kabisa kwamba ili niasome mambo yao nilihitaji kuwa na majarida yao. Kaambia, mmeniuliza maswali mazuri kuhusu shirika. Najua shirika lenu linashughulika na mambo haya kwa ujumla. Lakini mkiniuliza zaidi nitashindwa. Lakini nakuambieni jambo moja. Kama nilivyokuwa na bidii ya kujifunza kule shuleni, nipeni kazi, shirika lenu nitalielewa ndani ya mwezi mmoja na nitachapa kazi. Wakatazamana. Akasema unaweza kuondoka. Akasema ninawashukuru kwa kunipa kazi. Na kwa kweli hii kazi ni ya kwangu. Mimi nikamwambia hivi, ukweli hii kazi ni ya kwangu. Kama mtu ampa mwingine ni kwa sababu umetaka kumpa mwingine. Lakini kwa kweli this job is mine. I have a first class. I have never recorded a C in my certificate. What else do you expect? Wakasema nenda kijana. Nikatoka, sikuangalia vijizu vinini, sio vijizu vile. Vibroncha sikuwa navyo. Nilijua siri ya kutoa zaka na sadaka. Nililiamini fungu hili na niliamini tena, na hata sasa naliamini, na hata leo nimetoa zaka na sadaka, na kesho nitatoa kwa sababu lina ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanaomtumaini Bwana, hata kama wangeshika hii tu wakaacha kuwa bold na nini na nini hayo mengine, hii tu Bwana angewarusha kama chura. Nenda na wewe hata kama huna ujasiri. Hili tu. Bwana Yesu asifiwe. Zaka na sadaka. Kanuni nyingine, financial discipline, uwe na nidhamu ya pesa. Mathayo 14:19. Financial discipline ni ugonjwa wa watu wengi. Nidhamu ya pesa. Hebu soma fungu hili la Mathayo 14:19.
Mathayo 14:19, neno la Bwana linasema, akawaagiza makutano waketi katika majani,
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano.
Aha. Aha. Akabariki. Aha. Ndiyo, endelea haraka haraka.
Mstari wa 20, na mara wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa.
Aha. Aha. Aha.
Sasa angalia, fungu inasema kwamba walipokula wamemaliza, Yesu aliwaambia okoteni vipande vyote kisibaki hata nini? Okoteni vipande vyote vya mikate, vipande vya samaki, kisibaki hata kimoja. Japokuwa kisa hakituambii masazo hayo na remains hizo zilipelekwa wapi, lakini kinatuonyesha kwamba Mungu wetu anajali sana value for money. Semeni amina. Discipline. Mungu wetu Yesu Kristo anajali sana thamani ya vitu. Anakemea wasteful spending, matumizi mabaya ya fedha. Anataka value for money katika matumizi ya fedha zetu. Anataka cautious spending. Anatuonya dhidi ya kutupa mali. Hapo nyumbani mnapika ugali mkubwa, mko watatu, halafu mnautupa. Hapo nyumbani mumenunua manguo mengi, halafu hamyavai. Hapo nyumbani mna viatu vingi, halafu hamvivai. Hapo nyumbani mna vitu vingi, mumeweka fedha humo, halafu havina mahitaji. Anatukumbusha kuwa na matumizi yenye nidhamu katika kila jambo. Financial discipline. Ukisoma mtu mmoja anaitwa Warren Buffett, nimemsoma Warren Buffett kwa sababu yeye ni kama mtu ni financial analyst kama mimi. Anasema utajiri wake kwa sehemu kubwa ni discipline. Anasema nyumba anayoikaa leo alinunua mwaka 1957. Yaani yeye hapapatiki na majumba. Anasema nguo anazovaa ni modest spending. Na anasema kwamba one of the symptom au syndrome ya poverty mentality ni luxurious spending. Wanasema ukitaka kumjua mtu ana mentality ya kimaskini au ya ufukara ni kununua vitu vya thamani thamani wakati kwa kweli havihitaji. Fedha ile ambayo ingeokolewa katika kununua mavitu yenye thamani, fedha ile ingetunzwa, ingewekezwa, kwanza ingeweza kusaidia wengine, halafu ingeweza kuleta uhakika wa maisha siku za usoni. Wako wengi leo wanaweza kuwa na fedha nyingi leo, lakini uzeeni watakuwa ni watu wa kuhurumiwa, kwa sababu walikuwa na poverty mentality. Anachukua fedha ananunua gari ya shilingi milioni 300, wakati hata angenunua gari ya milioni 100 ingelifaa kabisa. Mtu huyo huyo wa milioni 300 leo mfuate miaka yake, mwaka wa 70, utakuta anahudumiwa, amewekwa kwenye kituo cha watoto yatima. Poverty mentality, financial discipline. Wewe rafiki yangu, fuata mfano wa Yesu. Yesu anatuagiza tuwe na matumizi yenye tahadhari. Umeme hapo nyumbani, taa zizimwe kunapokucha. Kwenye chumba chako unapoondoka, zima taa, funga mabomba, andika message, sio lazima upige simu. Haya, nunua kiatu cha mtumba, sio lazima ununue kipya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na pea mbili tu za kuendea kanisani, zingine ziwe t-shirt uende darasani. Wewe kumbuka, ukimaliza chuo hutarudi kwa wazazi wako. Ukirudi watakwambia mbona umerudi, tulitaka uje hapa na gari. Mimi nipo nifanye hii, sikurudi nyumbani. Nilikuwa na fedha ya kupanga chumba baada ya kumaliza chuo. Ninataka kila mmoja wetu atambue kwamba fedha ni rasilimali adhimu, lazima itunzwe, iheshimiwe. Mtu mmoja anasema kwamba kama fedha itakuwa inafika kwako wala haikai hata siku mbili umeitumia, fedha itakuogopa. Of course, siamini sana kwenye hilo kwamba if you love money and you keep it in your pocket for some times, Money will love you and they will wish to visit you. And if you spend it as it comes, wanasema it will be afraid of you, then it will run away from you. Sijui, lakini basi mimi nazungumzia cautious spending. Mchumba wako anao wazazi wake, usimlipie ada, kwa sababu hata hivyo anaweza kaolewa na mwingine. Yes, wow. Pastor, niliwahi kuletewa kesi. Alafu ananiletea ni kijana kabisa, ni wa muda mrefu kidogo. Alienda akampenda binti, halafu akatoa karo chuo, akamlipia. Sasa binti mara baada ya kumaliza chuo akabadilisha mawazo. Akasema kwa kweli, kwa jinsi ulivyo na hadhi yako, sijui kama tunaweza tukaendelea. Yaani na kama najiona hivi, kumbe huenda tu nilipitiwa kukukubali wewe, nilipitiwa. Mnasikia eh? Binti anasema nafikiri nilipitiwa. Nafikiri nilifanya nini jamani? Kukukubalia, kwa kweli wewe sio hadhi yangu. Akaja kwangu, nikamwambia rafiki, ulimlipia karo? Nilimlipia na nilikuwa nampa matumizi. Kwa hiyo nataka nirudishie. Sema, mliandikishana? Hatukuandikishana. Ambia muombe Mungu akupe ujasiri wa kulikubali jambo hilo kwamba umeliwa. Rafiki yangu, my friends, usifanye fedha ni rasilimali ambayo lazima itunzwe, na kwa hiyo na suggest financial discipline. Tunza fedha. Improve your saving behavior. Improve your saving behavior. Weka budget. Weka budget. Utafiti unaonyesha kwamba wale wanaofanya budget katika maisha yao na wakatenga, kuna wanasema 50 30 20. 50 ni katika mambo ya chakula na matumizi mengine. 30 ni kwa ajili ya nguo na vitu vingine ambavyo tunaviita si basic needs. Alafu 20% ni saving. Wote wanaokuwa na utaratibu wa kusave kiasi fulani kwa ajili ya maisha ya baadaye wanaweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kuepuka umasikini, lakini wanakuwa na emergency fund. Hebu fikiria wakati wa COVID. Wakati wa COVID hatukuweza kutoka, hatukuweza kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamejiwekea hazina na akiba walikuwa na uwezo wa kutumia akiba kwa sababu wakati huo hawakuweza kufanya kazi. Kwa hiyo rafiki zangu, jijengeeni utaratibu wa kuweka akiba. Weka kidogo, hata kama ni kidogo sana, weka, tunza, tunza, nunua hata mbuzi, nunua hata kuku, mpe bibi yako kula itunze. Nunua mbuzi, nunua kang'ombe, kakae kule katazaana. Mara baada ya fulani utajenga tabia ya kuwekeza, ya kutunza akiba itakayokusaidia wakati wa mahitaji. Emergency, maradhi. Maradhi yanakuja katika kizazi chetu, hasa sisi wa Afrika, kwa sababu hatuna culture ya kuweka saving. Kila siku tunapitisha mabakuli. Kesi hii lazima uende India. Unafanyaje? Hakuna akiba. Weka, jenga utaratibu. Nimesoma Biblia imeniambia hivi, ninapomalizia swala hili la kuweka akiba. Hebu nenda kitabu hiki cha Mwanzo 41:35. Ninamalizia rafiki yangu, muda wangu ninaulinda. Weka, jenga tabia ya kuweka akiba. Nimesoma maandiko yanaonyesha kwamba wana wa Israeli walijengewa sana tabia ya kuweka akiba. Yaani wanakuwa na ka reserve. Familia nyingi za Kiafrika hazina reserve. Issue sio kipato, issue ni tabia ya kuweka kiasi kwa ajili ya mahitaji ya baadaye. We mwanafunzi, weka akiba. Amina.
Jiwekeni akiba, sio kila siku ni ombaomba tu. Acha maisha hayo yanafedhehesha. Jinyime, ikibidi kula milo miwili kula. Ondoa chai. Mimi nishaondoa chai. Nipeni amina. Chai ya nini sasa? Chai ya nini? Hebu niwaulize, sukari ya nini? Kwa mimi nakula wangu ugali wangu wa lishe asubuhi. Ninakula ugali wangu wa lishe, kama kuna kasamaki, kama kuna maharage nakula asubuhi saa 1 saa 2. Nakwenda ofisini na kunywa maji tu hapo mpaka saa 11 12 narudi nyumbani nakula tena cha jioni. Nikipata matunda hapo katikati nitashukuru. Jamani, nina dalili za ugonjwa. Nimeondoa kitambi, na kama utataka kunijaribu twende kwenye riadha. Niko vizuri. Na mambo mengine niko vizuri. Milo mingapi? Haya, nisomee rafiki yangu. Sasa wewe unakunywa chai ya nini? Ondoa chai. Kula jioni, kila asubuhi, kila jioni umesave. Rafiki karibu. 35 na 36, twende haraka.
Neno la Bwana linasema, na wakusanye chakula chote cha miaka hii myema ijayo, wakaweka akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakailinde kuwa chakula katika miji.
Ndio. Ndio. Ehe.
36.
Aha.
Hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka ijayo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa.
Hebu nenda Leviticus, mambo ya Walawi 25 22. Ngoja niwaambie. Akiba. Akiba. Wazee wetu wa zamani waliweka akiba. Kizazi chetu kina spendi kila kitu. Usifanye hivyo. Weka akiba. Njaa inakuja. Miaka ya neema itakuja, miaka migumu itakuja. Hata katika maisha yetu ya sasa tuna miaka ya njaa, tuna miaka ya neema. Miaka mitatu iliyopita debe hapo Morogoro liliuzwa kwa 25,000. Mwaka huu litauzwa kwa 5,000. Wenye akili watalinunua sasa, kwa sababu baada ya miaka moja miwili litakwenda kwenye 30,000. Lakini yuko Mwadventista hapa anaishi tu kana kwamba hakusoma kisa cha Yusufu. Sasa Yusufu namjua, lakini kuishi maisha ya Yusufu huyataki. Haya, nisomee hiyo Leviticus 25:22, mambo ya Walawi haya.
Neno la Bwana linasema, na mwaka wa 8 mtapanda mbegu na kuyala yale matunda, akiba hiyo ya zamani, hata mwaka wa 9, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani.
Ndio. Aha. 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 Ah. Yaani watu wanaambiwa kuweka akiba. Wazazi wetu tuwafundishe kuweka akiba. Amina. Waambie wazazi wako tusiuze kila kitu. Watumieni hata kama ni 50,000. Wanunue mahindi mwaka huu, waweke akiba. Ngoja nikwambie kisa. Kama mimi ningekuwa na akili hizi nilizo nazo leo, nilipokuwa naajiriwa miaka kama hata ningesema tu 2010, kuanzia 2010. 2010 mpaka leo ni miaka mingapi? 14. Ningekuwa naweka shilingi 200,000 tu, 200,000 kila mwezi, ambayo kwa kweli nilikuwa na uwezo nayo. 200,000 tu. Mtu wa hesabu hapa nipigie. Miaka 14 mara 12, halafu mara 200,000, halafu ninazicompound, nimeziweka kwenye benki 100, 200,000, mwezi unaofuata imezaa faida, na faida inakuwa sehemu ya principal. Kuna mtu wa finance hapa anaweza kuzungumza naye lugha moja. Basi twende katua kawaida, watu wa SUA hawa ambao mahesabu ya pesa wajui, nataka wanijibu sasa. Watu wa SUA jamani, mpo? Wale wa Mzumbe wanaosoma bafu wako wapi? Wale baadaye wataniletea, unai compound. Inaitwa an annuity. Nikisema hivi wanaelewa. Present value of an annuity 200,000 kila mwezi, halafu kwa miaka mingapi? 24, kila moja inazaa. Simple Hivi leo ningekuwa na shilingi ngapi? Na 200,000 my friend, wala nisingetikisika hata kwenye mlo, lakini kila ikija naichezea. Lakini sasa namshukuru Mungu ameniamsha. Nipeni amina. Nitoe siri au nisitoe? Hapana, nikitoa watu wengi watanifuata mchungaji kuniomba. Lakini sasa iko hivi, nimejiwekea utaratibu. Kila mwezi naweka 400,000. Semeni amina. Inaingia kwenye benki, haiguswi. Na wale watu wa benki wamesema kwamba tutaicompound kila mwezi. Na mwezi unaofuata naweka. Nimeweka standing order kutoka kwenye mshahara kwenda kwenye ile account niliyoifungua. Nimesema kwamba ningeyajua haya. Alafu huyu bwana aliyenipa hii semina imenifanya niyasome zaidi. Nitamani semina hizi machaplain mngenipa miaka kama 10 iliyopita, leo ningekuwa tajiri. Lakini nashukuru Mungu kwa miaka niliyobakiza kustafu, kama nitawekeza na miaka kama 5 hivi, miaka 5, lakini kila mwezi na kila mwezi inazaa, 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 si haba. Huenda nikawa na milioni 20 hivi. Hiyo sio pension jamani, ni personal saving tu, inawezekana. Za nyanya chu. Ili kwamba nikitoka pale ofisini milioni 20 hizi tu, wakati watu wa mifuko wanafanya mahesabu. Kwamba tupe muda, tunakokotoa. Niwape muda, nina milioni zangu 20 hapa, nasubiri kikokotoo, kalkuleta iteme majibu. Semeni amina. Wale mtakaoajiriwa, hii siri nimewapa, it works perfect, na hamtahitaji kufanya kazi muda mrefu. Savings behavior. Bwana wabariki. Kesho tutaendelea investment opportunities. Kimsingi vijana hawa wanataka wajue pa kuwekeza, na mimi nimeandaa vizuri. Kesho tutakutana, tunawekeza wapi, wamama wawekeze wapi, vijana wawekeze wapi. Nina package yenu hapa. Kesho tutaendelea where to invest for the young people. Bwana wabariki, tusimame tuombe. Sasa Pastor Mika, sogea hapa. Unajua kuondoa umaskini sio kazi ndogo. Ninataka utuombee. Bwana afungue vichwa vyetu. Bwana afungue akili zetu. Tuone kwamba Mungu ameshafanya kila kitu, ametupatia kila kitu kinachohitajika. Atuamshe katika usingizi, tuzalishe mali, tuisupport kazi ya Mungu iende mbele, Yesu arudi haraka. Asante.
Jamani, mnasemaje kwa huduma ya Profesa Mapesa? Yaani kwanza niseme kabla hata ya kuomba, huu ndio uzuri wa kuwa na maprofesa wa cha Mungu wa Adventista. Na ndiyo maana tunasema Mungu anataka ninyi wote muwe hivyo hapo mbele. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, mioyo yetu imeguswa sana kwa huduma ya mtumishi wako Profesa Mapesa. Asante Baba kwa kumpandisha mpaka hapo alipo. Na asante kwa kumpa moyo unaolicha jina lako. Namuombea Baba hata katika miaka hii michache iliyobakia ya kazi, mpeleke kwenye vimo vya juu zaidi kuliko alivyowahi kudhani. Maana kadri unavyombariki atabariki watu wote na atawabariki kwa ajili ya uzima wa milele. Na sasa Baba ameleta changamoto mbele yetu. Tulikuwa tukishangilia, tukipiga makofi, ni kwa sababu tunaona mianya katika namna yetu ya maisha. Tunaomba Baba, kwa kuwa wewe ndiye unayetupatia uwezo huu wa kuwa na utajiri kama neno lako linavyosema, hii iwe ni sehemu ya maelekezo yako ambayo umetupatia leo. Na sasa ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu aliye hapa, kwamba kwa ajili ya maneno haya Baba, tunakusihi kwamba ni leo au ni kesho, lakini mapema iwezekanavyo, msukume kila mmoja wetu aanze kufanya kitu kwa ajili ya kutumia haya tuliyojifunza leo. Baba, ifike mahala ambapo hatutaomba wala hatutaomba misaada, bali tutakuwa wa kutoa misaada. Ifike mahala ambapo kazi yako Haitaenda kwa kulalamika kwamba hakuna fedha, maana utakuwa umeweka fedha nyingi kwa watoto wako, na kazi itakuwa tu watu wa kwenda kufanya ndio wanaotafutwa, lakini fedha ipo ya kutosha. Asante Baba. Sasa tunakuomba wewe uliye kiongozi wetu, uliye chanzo cha vyote, utusaidie kushikamana na wewe katika maisha yetu yote, katika jina la Yesu, amina.